Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi yako pendwa iitwayo Kibuyu cha Urithi, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako nguli Mja Gongo. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambako Salome anatusimulia kuwa njiti ya kiberiti iliwashwa na kutupiwa katika mwili wake na mavazi yake yakadaka moto, akaanza kuhangaika kule na huku, mwisho akadondoka chini. Sasa tuendelee katika sehemu ya tatu ili tuweze kujua ni kipi kilijili. Nilipoanguka chini nilianza kutetemeka mtetemo wa ajabu mithili ya simu iliyotolewa sauti na kuwekewa mtetemo, yani vibration. Nilikuwa ni mwenye hofu kubwa sana. Lakini baadaye nilistaajabu kutohisi makali ya moto mwilini mwangu. Wakati nikilistaajabia hilo, kwa mbali niliuona mwanga wenye mfano wa mwanga wa kimondo ukitokea angani kuja mahali tulipo. Mara eneo lote la nyumbani lilimeta kwa mwanga ule. Ghafla mbele yangu alisimama bibi kizee mmoja ambaye alikondeana sana mwilini mwake. Mwili wake ulikuwa umetawaliwa na mifupa mingi kuliko nyama. Macho yake yalikuwa ni mekundu na makubwa sana kutokana na kule kukondeana kwake. Nywele zake zilikuwa ni za mafungu mafungu na zote zilikuwa ni nyeupe pee na laini. Hakuwa na jino hata moja mdomoni mwake. Hakuwa na vazi lolote lililoustiri mwili wake zaidi ya shanga nyeupe na nyeusi pamoja na kitu kama hirizi ambayo aliifunga kwenye mkono wake wa kulia eneo la chini kidogo ya bega. Kitu kikubwa kilichonistaajabisha kwa bibi kizee yule ni kumuona akiwa na ziwa moja tu na tena likiwa limeota katikati ya kifua chake, na mikononi mwake alishika kibuyu kikubwa chenye mdomo mrefu sana. Hakika alitisha sana kwa ule muonekano wake. Nilimtazama kwa hofu huku nikiwa nipo nilipoangukia na bado nikiendelea kutetemeka. Niliwatazama watu waliokusanyika pale kama na wao wanamuona bibi kizee yule pamoja na mwanga mkali uliopo maeneo yale, lakini hapakuwa na dalili yoyote ya mtu kuyaona yale niyaonayo mimi. Kwani wao walikuwa wakiendelea kusema, aachwe ateketee hadi awe majivu, ateketee huyo, sio wa kumwacha huyu, afe tu. Wao walidhani kuwa moto ule ulikuwa unanidhuru, maana sikuacha kuwaigizia ili waamini kuwa naungua. Yule bibi kizee alianza kunisogelea huku akiachia mdomo wake kwa kicheko ambacho masikioni mwangu kilisikika kama mwangu fulani hivi ambao haukuwa wa kawaida. Mjukuu wangu Salome, hatimaye umekuwa sasa. Ni muda mrefu sana umepita tangu nikuone. Umekuwa ni binti wa kutosha kuolewa sasa, aliongea bibi kizee yule huku akitokwa na kitu kama moshi mdomoni mwake. Wewe ni nani? Mbona sijawahi kukuona wala kukusikia habari zako? Ni kwa nini unaniita mjukuu wako? Nilimuuliza bibi kizee yule ambaye alionyesha kukasirishwa na swali langu. Ina maana mama yako hakuwahi kukuelezea juu ya habari zangu? Mimi ni bibi yako. Nimekuwa nikikusubiri kwa muda mrefu uje unitoe kifungoni na haukuweza kufika. Kumbe ni kwa sababu mama yako hakukuweka wazi kukueleza ukweli kuwa wewe ni nani na kwa nini ulizaliwa. Oho, sasa nimejua ni kwa nini muda wote nimekuwa nikiteseka kule gerezani. Mimi ni mama wa mama yako, yani mimi ni bibi yako niliyemzaa mama yako. Wewe ni mtu muhimu sana katika falme zetu za anga. Leo nimefunguliwa mara moja tu nije kukusaidia ili usiuawe na hawa wanahizaya. Kwani ukiuawa tu hapa, basi falme yetu ya anga itateteleka kwa kiasi kikubwa na kuja kuijenga ngome itatugharimu miaka mingi sana. Wewe ni special mjukuu wangu. Kabla hujazaliwa uliishi sana miaka ya nyuma. Kwa hiyo ipo sababu ya wewe kuishi. Hakika mambo aliyonena bibi kizee yule yalikuwa ni ya kustaajabisha sana. Niliona ni muujiza wa aina yake, eti mimi kabla ya kuzaliwa niliishi hapo awali. Baada ya kunielezea yale, bibi kizee yule aliitoa hirizi mikononi mwake kisha akanivisha mimi. Alikichukua kile kibuyu na kunikabidhi mkononi. Haya ndio maisha yako mjukuu wangu. Uhai wako uko ndani ya kibuyu hiki tangu enzi na enzi. Uzao wako ulitabiriwa tangu nilipokuwa mtoto. Chochote utakachokitaka utaongea na kibuyu hiki nawe utasaidiwa. Hii hirizi niliyokufunga nilikabidhiwa na marehemu bibi yangu ningali binti mdogo kabisa. Niliambiwa nije nikukabidhi wewe. Hatimaye leo nayatimiza maagizo ya bibi yangu. Hirizi hii ni kinga kwako.
Itakufanya uogopwe na kila kiumbe hapa chini ya jua na huko kwenye ulimwengu wa kiza. Bibi kizee yule alipoyanena yale, ghafla alitoweka huku akiniachia sauti iliyonitaka kwenda kumtoa gerezani. Sikujua yale yalikuwa yakinitokea kwa sababu gani kwa kipindi kile. Sikujua yale yalikuwa yananitokea kwa sababu zipi kwa kipindi kile. Niliona ni mambo ya ajabu niliyowahi kuyasoma katika vitabu vya simulizi za Eric Shigongo, lakini sasa niliyaona mwenyewe yakinitokea. Baada ya bibi kizee yule kutoweka, ndipo nilipokuja kushituka baada ya kuona umati uliokuwepo pale mbele yangu haupo tena. Nilitazama huku na kule, nikashangaa kuona watu wakiwa wananitazama kwa mbali kwa kupitia madirisha na milango. Kwa mbali nilimuona baba akiwa anarejea akitokea shambani. Jambo la kustaajabisha, nilipotupa macho yangu nyuma ya baba, nilimuona mama yangu mzazi akiwa anakuja huku ameshika panga na kajitwika mzigo wa kuni kichwani. Sura yake ilikuwa imejawa na tabasamu na yenye kunitazama mimi. Haraka nikageuka kuutazama mwili wa marehemu mama yangu ulipokuwa pale chini, lakini sikuuona. Badala yake nilimuona mbwa akiwa amekufa kwa kuchomwa moto. Mungu wangu, ni muujiza gani huu? Mbona nashuhudia mambo makubwa sana katika umri mdogo kiasi hiki? Ina maana nilikuwa nikiota? Hapana, haiwezekani. Wakati nikiyatafakari na kujiuliza yale, nilishitushwa na kilio kizito. Nilitaharuki kumwona baba akilia huku amepiga magoti chini. Pale alipopiga magoti baba, palikuwa na maiti ya mbwa, lakini baba alikuwa akiita, mke wangu, mke wangu. Nilipogeuka tena ili kumwangalia mama aliyetoka shambani na baba huku akiwa amejitwika kuni, sikuweza kumuona. Hapo nikajua kuwa kumbe baba hakuwa akijua kuwa aliongozana na mama kutoka shambani kama nilivyoona mimi, na yule mbwa yeye hakumuona kama ni mbwa, bali aliona kama mke wake. Kwa hofu nilianza kumwendea baba alipo, lakini kabla sijamfikia nikahofia juu ya kibuyu nilichokibeba. Endapo baba angekiona angetaka kujua ni cha kazi gani, kwani kilikuwa ni cha kiaina ya pekee. Nikayakumbuka maneno ya yule bibi kizee kuwa chochote nitakachotaka na kukiambia kibuyu kingefanyika. Nami nikataka kujaribu yale ambayo bibi kizee aliniambia. Kwa sauti ya chini nikakiambia kibuyu, potea, elekea chumbani kwangu. Kama muujiza vile, kwa haraka kibuyu kilitoweka mikononi mwangu. Hakika nilistaajabia sana ile siku. Niliificha ilizi nikamsogelea baba, kisha nikamuomba tuingie ndani ili nimsimulie juu ya kifo cha mama. Baba alinitaka tuubebe mwili ule ambao kwa macho yake ya kawaida aliona kama ni mwili wa mama, wakati mimi niliona kuwa ni mwili wa maiti ya mbwa. Nilimsaidia baba kuubeba mwili na tukauingiza ndani. Hakika baba alilia kwa uchungu mkubwa sana. Sikuwa na namna ya kufanya zaidi ya kumuunga mkono kwa kulia. Nilitafakari mambo mengi yaliyotokea kwa muda mfupi tu ambayo yalikuwa na wingi wa matukio ya takriban mwaka mzima. Niliwaza ni kipi kiliwatawanyisha wanakijiji wakati walikuwa wakihitaji kuniua. Nikawaza juu ya yule bibi kizee kunitokea na kutoweka, hatimaye kunitaka nikamsaidia kumtoa gerezani. Nilipofikia hatua ya kukiwazia kile kibuyu, niliinuka ili kwenda kukiangalia kama kilikuwepo kweli chumbani. Nilipofunua tu pazia, nilistaajabu kumkuta mama akiwa ameketi kitandani na kunioneshea ishara ya kidole mdomoni kuwa nisiseme kitu. Kisha akaniita nimsogelee alipo. Kwa hofu kubwa nilianza kumsogelea mama huku nikijua wazi kuwa si yeye kweli, kwani yeye nimemshuhudia akichomwa moto na kuteketea, japo baadaye sikuweza kuuona mwili wake tena. Nilipomkaribia tu, kwa haraka alinikamata mkono na kunivutia kwake. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi yako pendwa ya Kibuyu cha Urithi. Je, unadhani Salome amevutwa ili ambiwe nini au afanywe nini? Je, vipi kuhusu kile kibuyu, atakikuta chumbani kama alivyokiamuru? Je, ni gereza gani alilopo yule bibi kizee anayehitaji msaada wa Salome? Na vipi kuhusu mtu aliyemkuta chumbani kwake, ni mama yake kweli? Na ni jambo gani liliwatawanyisha wanakijiji? Usikose katika sehemu ya 4 ya simulizi hii tamu ya Kibuyu cha Urithi.